Nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani wewe.
Usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile, nanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini?
Nifanyie ustaarabu kidogo.
Nimeshapiga penati eh.
Si unajua tu. Lakini ngoi kabisa. Maelewano mchangamkavu bali unavu. Kiasi gani?
Hapa ni 700 tu.
Sikiliza. Tusitaki kuletea nini kisu. Nisaidie. Shika. Kati 500 tu.
Na sasa 500 vipi na wewe Smodi, mbona unakuwa baili bwana?
Bwana mimi nimeshakwambia kabisa mambo yenyewe maguna, hii ni bahati mbaya tumenitokee tu hapo njiani.
Poa.
Nirekebishi kabisa. Afu nakwambia kabisa unajua, hebu nipatie change yangu kabisa.
Chenchi yako mimi sitakupa tu Smodi, una wasiwasi gani?
Nisikilize. Eli niache kiatu, lakini si change. Change yangu nipatie mwenyewe kabisa nishike mkononi bwana.
Yaani ndugu yangu wewe kwenye hela yani unakuwa chenchi hamna.
Nini? Unajua beni mimi nakujua kabisa. Wewe siku zote kabisa hela zako huwezi ukaweka kabisa katika mifuko hii ya suruali ya kawaida. Wewe lako unatika katika wallet ile pochi pochi. Pochi pochi na mwenyewe mnatingi namna gani vipi?
Wewe unakuwaga na mashaka sana kwenye swala la hela wewe.
Sisi. Ele unazo unajitii kubani bani tu.
Ah, chenchi yako hiyo.
Hapo sasa hakuna tatizo. Beni. Mi bwana mtoto wa pale gengeni pale, mtoto wa Kipemi nani yule anaitwa pale?
Ah, Makame.
Bwana Makame. Yaani sio siri kabisa. Mimi nakwambia kabisa, yani ndani ya ndoo yangu mimi kutu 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 kabisa yani. Ananichanganya kabisa mimi na kwenye nyumba yangu na mke wangu mimi tofauti kabisa.
Yaani unataka kuniambia Makame kuna kamchezo anataka kufanya?
Tena mimi nasema kabisa, hawa watu wanapenda sana kufanya tabia sana kwangu mimi.
Sasa wewe unawezaje kumwangalia mtu anafanya vitu kama hivyo alafu unakuwa unamwangalia, unamwacha achaje yani?
Yaani nakwambia kabisa usifikiri mimi bwege mtozeni. Mimi si bwege mtozeni kabisa. Nakuja na mpango wangu mmoja. Nakuja kutengeneza kabisa mtego wa panya. Anaingia na so alokuwe mnasokuwe.
Na hilo ndo la maana. Na wewe ukiona kabisa kama unaona pale unakuwa mnyonge mnyonge huko peke yako hauna company, wewe niambie tu.
Umeelewa? Tena zungumzi kabisa. Baadaye tusi tukaona wabaya kabisa. Mimi kuniana na mtu wala sio tabu kabisa.
Mimi nakupa company.
Nishonege kabisa kiatu changu bwana, nataka niondoke bwana.
Ah, hiki kiatu bana mimi nitashona sawa. Wewe kama vipi sasa hivi vaa hiki na hiki. Ila wewe ukiona kabisa unashindwa kurekebisha ni aje, wewe niambie, mimi naenda mimi kumkata mtu shingo hata sishindwi mimi. Ila ndio hivyo, acha unyonge na wewe mtu anakufanyia vitu vya ajabu unamwangalia tu.
Sawa sawa. Mimi najua, lakini mimi nazungumza kabisa. Ili swala tutakuja kununiana. Mimi siogopi cha nani wala cha tutakuja kununiana kabisa.
Bora iwe hivyo, hakuna kumuogopa pimbi wewe. Yaani mtu anakufanyia vituko alafu unakuwa unamwangalia. Unajua mimi nina roho mbaya alafu na
Siku zote mfano akijanja luku, basi hujui mjanja yuko tabuni.
ndo maana yake.
Na nazungumza kabisa.
Mimi niko tayari kukupa kampani. Yaani tufanye kitu ya ajabu iwe tu historia hapa mtaani. Wewe unakuwa mnyonge, unafanyiwa vitu vya ajabu ajabu, wewe ingekuwa ni kaskazini wewe. Unawaacha watu bana wanakuingilia ingilia kiundani kama hivyo.
Haya, niambie.
Yamenifika hapa.
Yepi tena hayo?
Hivi huyu mwanao kushinda kunilea ama?
Nani Nei?
Ndiyo.
Kakufanyaje tena?
Afadhali hata angenitukana. Eh? Kung'ang'ania mwanaume aliyekuwa huyo mwanaume mwenyewe hana hata mpango naye.
Mwanaume gani tena?
Si huyu Maganya? Kung'ang'ania mwanaume, mwanaume yenyewe hafai.
Eh? Mwanaume hafai?
Si mwanaume.
Ah, kumbe mwanamke.
Simaanishi hivyo mama. Yaani huyo mwanaume anapanga foleni ya wanawake utafikiri maji kurushi.
Ujue huyo basi mwanaume washoka. Ilo dume la mbegu hilo. Napaka faini wanawake. Ilo dume la mbegu.
Alafu isitoshe, yaani anapompa kisogo tu anasema kwamba hantaki yeye, anajibebisha tu.
Mwatanga, wao wanapendana bwana. Usidanganyike. Wanapendana wale. Maganya anampenda mwanangu, Nei, na Nei anampenda yule bwana. Huo uongo kabisa. Baba adanganya watu wa foleni wake wanapanga panga hao. Mwatanga, samani rudi kidogo mwanangu kwanza. Samani lakini. Hebu mfanyie mpango kwanza, amuoe mwanangu.
Ma? Yaani nimekuambia yule mwanaume hafai, bado unataka nimfanyie mpango.
Ndiyo, mfanyie mpango mdogo wako aolewe.
Hivi huyo mwanao kweli unanitaka au? Mimi siwezi.
Hebu jitahidi kwanza mama. Sababu wewe unakaa naye nyumba moja.
Mimi siwezi kwa kweli.
Ah, usifanye hivyo mama. Mwatanga.
Haya, nitajaribu.
Si
Nzito, nzito,
kuniongelea we
nzito, nzito.
jirani,
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Ya si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba. Ukikesha kwa waganga sitokosa mimi ya.
Bwana Simudi huyo.
Salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam bwana.
Ha?
Naona leo anjia mwenyewe gengeni. Bila shaka kuna jambo la kuleta gengeni kwangu hapa, si ndio?
Mimi ni kitu cha kawaida kuja kwengine. Nimekuja hapa kuja kuchukua mazagazaga nipeke nyumbani kwenda kukorofisha.
Wewe. Na mkeo uko wapi? Kwa hiyo hata kupika pika mwenyewe leo nyumbani.
Makami bwana, nikapika mimi namna gani? Nyumbani shemeji yako mwenye yupo magwaja ametulia. Nampelekea ndiye akakorofisha.
Unajua sisi hapa gengeni shazi watoto wa kike. Wakija hapa na sauti za nyororo, wataka bidhaa, huku watushikashika kidevu. Basi mashallah, twampa chochote achotaka. Hasa leo njia wewe tena midevu devu yako hiyo. Na sauti yako gumu kama meza jiwe.
Makami, nimekusikia sana unavyozungumza. Ndio maana nyinyi Wapemba wanawake zenu mnawafungia majumbani mwenu ili wako sisi ndio waje hapa gengeni kufanya shughuli hiyo unaozungumza. Si ndio maana yake?
Sina maana hiyo. Hasema unahitaji nini?
Mimi hapo nimekuja hapa nataka unipatie hapa. Nipatie bami mafungu mawili, nipatie nyanya bami fungu moja bei gani?
Mia fungu mbili. Fungu moja shilingi 300.
Ah, niwekee mafungu mawili.
Ila Nguru Aisha, ila pia mfanye jambo la vyema kuja mwenyewe hapa gengeni.
Una kipande cha nguruwe?
Maana nkeo mimi nandai. Tena ndai pesa yangu anda mwingi. Hajanilipa paka leo. Sasa kwa kweli waja mwenyewe.
Bila shaka pesa yangu nitapata. Si ndio? Si waona? Maana mimi naongea na vitendo. Si waona hili jina? Shilingi ngapi hiyo?
Una muda shilingi 3500.
3500.
Ah, na 600 basi 100 tu naye utafikiri Mchaga.
Hiyo shilingi 100 ndo faida yenyewe bwana. Usije kuona mimi na genge hivi kwa napata faida buku au 2000. Ah, faida yangu shilingi 100, 200, 300. Sawa eh? Eh? Sawa eh? Umesema nini kingine koke?
Ngoja kwani. Mimi nimeshakuishi gaili kabisa, sinunui chochote hapa kwako.
Eh?
Nimekuishi gaili.
Ah.
Umenisikia? Huyu ambao ulimkopeshi madeni au unamdai huyu ndio mwenyewe atakuja kulipa hapa. Na hii najua kabisa nikikugea utaanza kukatikati na pesa yako yako mwenyewe change unazodai shilingi elfu. Mimi nimegali kabisa.
Sasa basi msalimie mkeo. Mwambie vipi? Haje mmalizane naye mwenyewe.
Sikilizi bwana Makame. Usifikie kile kibwaya kinafaa kufugia samaki. Vibwa vingine vifaa kufugia samaki.
Ah, hilo mimi nalijua. Mengine yafaa kuogelea.
Jirani,
Ngoma nzito, nzito.
jirani,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
kuniongelea we.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani, usinichukie kisa kipato changu kidogo. Ndugu mna visa na kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo, ndoto zangu zifike pale napotaka, naamini nitafika, nami Mola atanipa. Naamini nitafika, nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
kuniongelea we.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani.
Beno.
Magwaja.
Beno.
Nakusikia Magwaja.
Mbona umesimama hapo?
Kwani umewezaje kujua kama ni mimi niko maeneo haya?
Beno bwana. Kwa kawaida huwa natumia hisia kutambua kama hapa kuna mtu au la. Na cha pili, sisi Mwenyezi Mungu ametupa upeo mkubwa sana. Na maana ya kwamba masikio yetu anaona kuliko macho. Na cha tatu ni harufu ya manukato yako unayotumia, maana hakuna hata mtu mmoja ndani ya nyumba hii anayetumia manukato kama yako. Ni hivyo tu.
Magwaja bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia ndani ya nyumba hii ni mimi mwenyewe ndo nanukiaga hapo vizuri?
Sina maana hiyo, ila wengine huwa nawatambua kwa hatua zao. Ina maana kabisa najua huyu anayetembea ni mtu fulani.
Sawa, lakini mpaka umekariri hiyo manukato ya nani marashi yangu, ina maana mimi ni noma. Alafu Magwaja leo ulipotea zizi mbaya.
Kivipi?
Hili dude la uchafu hili lilikuwa huko ng'ambo huko. Sijui nani ameweka kule. Yaani ungemwaga uchafu hapo chini, sijui ungemueleza nini huyu madhausi hapa.
We.
Naona leo ningeshinda ndani kutwa nzima.
Pangewaka moto.
Maana na maneno huyu mama.
Lakini haina kwere, si nimelitega. Alafu Magwaja, na wewe mtandio wako huku unabana vizuri huku na kuachia achia.
Asante.
Umependeza lakini.
Asante.
Haya bwana. Baadaye.
Aya.
Haya.
Ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito. Oh, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Si uchawi
Niambie nini kinachoendelea?
Kwani unazungumzia nini? Mimi mbona sielewi?
Ulewe. Ni kitu gani kinachoendelea? Niambie, niambie mimi kile kitu. Niambie ni kitu gani kinachoendelea?
Mimi sijui kuna nini kwani Smudi eh?
Hujui. Niambie ukweli. Nini kinachoendelea?
Sielewi mimi unazungumzia nini?
Mimi usinifanye bonge la fani siku. Mimi sio mpumbavu kiasi hicho hata siku moja. Kati yako wewe pale na gengeni Makame, nini kinachoendelea? Mimi najua kile kitu. Niambie. Ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Makame? Nini kinachoendelea? Niambie ukweli, najua mimi.
Mimi nasimama kama mnunuzi na Mpemba anakuwa kama muuzaji. Kwani kuna nini?
Nisikilize. Hicho unachokizungumza hivi. Hicho unachokizungumza. Toka lini tumeanza utaratibu humu ndani kwenda kununua vitu pale kwa ajili ya bili? Toka lini? Utaratibu wa bili umeanza. Toka lini?
Kwa hilo tu mume wangu ndo unanifanya unanisukuma.
Wewe hii unaliona dogo.
Sio dogo, lakini mimi kama mwanamke inabidi nisimame kwenye familia na kuhakikisha familia inaenda na kufika mahala pake. Kwa hilo tu ndo kosa langu.
Ni kwa nini unafanya utaratibu wa aina yoyote pasipo kunishirikisha mimi? Umndani huli?
Nakula.
Huvai?
Navaa.
Kwa nini unashindwa kunishirikisha mimi kuniambia kile kitu? Sasa nakwambia, chochote unachokifanya, maamuzi ya aina yoyote lazima unishirikishe. Sio unajichukulia sheria mikononi mwako. Nakwambia kitu kimoja. Ili swala hili lazima nijue. Lazima nijue. Subiri.
Smodi.
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo. Ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba. Ukikesha kwa waganga sitokosa mimi ya.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, Na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini. Lizika na ulicho nacho wewe, pambana na hali yako jirani.
Ngoma nzito, nzito,
Jirani, he,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito, nzito.
jirani.
Nini tena Manka? Unataka nini? Unajua Manka mimi sikuelewi.
Utanielewa tu Beno, nataka hela.
Kwa nini lakini unapenda kunisumbua namna hiyo lakini unanikomoa komoa?
Nataka hela.
Hela ya nini tena Manka?
Eti?
Hela gani tena sasa unataka?
Nataka hela niende nikapika. Eti hela ya nini tena?
Hela mimi si nimeacha pale mezani pale, nimeacha buku jero.
Eti nimeacha hela pale mezani bukujero Manka. Kwa mimi ni mwanamke kupewa bukujero eh?
Sasa na wewe mimi si ndio hiyo hela ninayo, ningekuwa naye zaidi si ningeweka pale Manka. Sasa mimi nitafanyaje? Hela ndio hiyo hiyo ninayo, wewe fanya fanya tu maarifa hiyo hiyo. Eh? Alafu Manka unajua aibu yako ni aibu yangu. Wewe unapokuja huku mtaani unapiga piga kelele hivi sasa unataka kunidhalilisha.
Naomba hela. Mimi hapa siondoki mpaka unipe hela niende nikapika. Ati njaa inaniuma kweli hata mpaka sielewi.
Sasa Manka huo hapo ujeuri. Mimi sina hela Manka. Umeona eh? Sasa kwa nini unashindwa kuelewa na wewe vitu kama hivyo Manka?
Naona unanichezea. Niambia mimi nikae na njaa kuanzia asubuhi mpaka muda huu sijala chochote, unaniambia ati sina hela. Sasa hapa unafanya kazi gani hapa?
Manka wewe nenda bwana kafanye fanye maarifa bwana. Hapa hamna kitu kama unavyoona mwenyewe.
Mimi hapa siondoki.
Sasa uondoki maana yake nini sasa? Mimi sina hela nishakwambia. Wewe mtu gani hutaki kuelewa na wewe?
Beno, naomba hela.
Sasa wewe unataka kunidhalilisha hapa mtaani, si ndio?
Ah, kumbe hujanifahamu bado eh. Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa ninaondoka ninaenda kulala, sipiki, utajua mwenyewe.
Manka usilale. Manka ukienda kulala hutolala peke yako, utalala na njaa wewe kwa jina Angai. Shauri yako wewe.
Ngoma nzito, nzito, ngoma nzito, nzito, ngoma nzito, nzito.
Nakusikiliza.
Afadhali nimekuona.
Kwani mimi tunakaa humu ndani, kwani unioni?
Yaani upatikani. Yaani
Kwani kuna shida yoyote imetokea humu ndani nimeshinda kupatikana?
hakuna shida iliyotokea.
Haina haja, kitu la muhimu likiwepo lazima automatic nitapatikana. Of course unajua tunakuwa na mambo mengi ya biashara, mambo mengi ya kazi. Sio ni kama kuna problem yoyote ambayo inaweza ikasababisha nikae ndani kama mwari.
Sijakwambia ukae ndani. Lakini kutokana tunakaa pamoja alafu nikisikia mtu anakusema vibaya mimi nakuwa roho yangu inaniuma.
Nani anisema vibaya?
Yaani hao kina Biki ile unavyokusema vibaya na huyo Nei.
Mbona nisemaje? Mbona nashindwa kukuelewa? Mimi masuala ya uswahilini ndo maana sipendi.
Yaani huyo Nei anasema kwamba wewe hana mpango na wewe, anakuchuna tu. Yaani hakupendi hata robo. Kwani mna mahusiano na Nei?
Kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku.